Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimemkuta moja kati ya wadada, ambapo huyu bidada bwana ni kwamba amepitia mateso mazito, mateso makubwa, na ameposti picha zake katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na kile ambacho kimemkuta hususan katika mahusiano yake yeye na mumewe. Na chanzo cha haya yote inavyosemekana kwa habari ambazo tumezipata huko mtandaoni ni kwamba ni issue ya wivu wa mapenzi. Sasa huyu dada ameisimulia kisa na mkasa pamoja na visa vyote ambavyo vimekuwa vikimkuta katika mahusiano yake, na peji mbalimbali pamoja na wadau mbalimbali huko mitandaoni wameumizwa vikali na hiki ambacho kimemkuta mrembo huyu, na imepelekea watu waweke maoni yao katika almost katika kila peji ambapo habari hizi zimesambaa. Kwa mujibu wa habari ambayo tumeipata hapa, kuna page hapo ameandika kwamba binti anasema kwamba bwana, binti mnayemuona hapo juu ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM, anafahamika kwa jina la Neema, ambaye amekuwa pia ni rafiki wa watu wengi tu karibuni miaka sasa. Hata hivyo pia vilevile mara ya mwisho ya Pasaka nilikuwa naye Zanzibar pamoja na rafiki yake mwingine. Huyu binti ni kabila la Kimasai, lakini naona mila za kabila hilo zinataka kuzima kabisa ndoto zake, huku wazazi wake wakiwa nyuma ya hilo. Wazazi wa binti huyu kwa kisingizio cha mila wamepokea mahali ya mwanaume mmoja Mmasai tangu binti huyu akiwa mwaka wa kwanza na kufanya binti yao huyo kuchumbiwa rasmi kwa nguvu na mtu asiyemtaka. Cha kushangaza katika kulazimishwa huko, wakati anajaribu kukop na hisia zake ili kuwafurahisha wazazi wake japo kidogo, ni kwamba mwanaume huyo katika uchumba huo ameshampiga zaidi ya mara tatu tofauti tofauti, matukio yaliyomwachia maumivu makubwa kwenye mwili wake, tena mengine yakitokea wakati binti huyo yupo hosteli huku akipata elimu kutoka katika taasisi kubwa nchini Tanzania UDSM. Slaidi ya kwanza, binti huyo alipigwa mapema tu mwaka huu na mwanaume huyo baada ya mwanaume huyo kumchukua na kumlazimisha binti huyo akae kwao. Lakini pia vile vile alipokataa alimshambulia kwa kipigo kikali na kufanikiwa kutoroka. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kuna hizi picha hapa za huyu binti zimesambaa, na binti mwenyewe pia ameelezea kuhusiana na situation ambayo yeye anayoipitia. Umeona eh? Na watu mbalimbali pia wamekuja wameelezea kuhusiana na hii issue, hususan watu wake wa karibu. Umeona eh? Watu wa karibu wa huyu binti bwana wamekuja kulizungumzia hili swala. Umeona bwana? Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimewaumiza watu wengi sana. Kwa mfano kuna mdau hapa amekuja ameandika kwamba huyu ni Kiredio, amesema kwamba bwana, sasa inatosha, ni muda wa kuzungumza. Amewatagi polisi, amemtagi Gwajima mheshimiwa. Pia akasema kwamba bwana, binti mnayemwona hapo, okay, ameelezea hii issue hapa, huyu ni Kiredio. Umeona bwana, Kiredio ndo amekuja kulizungumzia hili swala kiundani zaidi. Lakini pia akaja akaelezea hapa slide ya pili, binti huyu baada ya kutoroka kwenye familia ya mwanaume huyo alienda kumsemea binti huyo kwenye familia yake, na pia vile vile kwa kuungana na wazazi wake pamoja na kijana huyo walimfungia binti huyo ndani na kumpiga sana, huku wakimnyang'anya simu zake zote na kumfungia humo ndani. Binti huyu alifanikiwa kutoroka na kwa msaada wa marafiki zake akitumia simu nyingine ya wizi, akitumia simu nyingine kwa wizi na kufanikiwa kurudi Dar es Salaam na kuendelea na digrii yake chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Sasa hivi mawindo yakaanza rasmi jijini Dar es Salaam. Umeona bwana kwa hiyo mtiti ukaendelea jijini Dar es Salaam baada ya binti huyu kutoroka huko kwao na kurudi mjini kwa ajili ya kuendelea na masomo. Akaendelea kusema kwamba bwana, slide ya tatu ni kwamba hicho ni kipigo ambacho mwanaume huyo alimfata binti mpaka UDSM hostel Chief Kunambi na kumpiga na pasi mpaka kumjeruhi sana, hali iliyosababisha akimbizwe hospitalini, amkimbize yeye mwenyewe hospitalini. Lakini pia vitendo hivi Vimemfanya binti mpaka kushindwa kufanya baadhi ya mitihani ambayo sasa hivi inabidi afanye kama special kwa reason ya huo ugonjwa ambao aliupata. Baada ya UE, baada ya kumaliza mitihani sasa ni kama vile binti kaonekana amemaliza sasa mwaka wa tatu, na sasa hivi ni kama vile ametekwa na kulazimishwa kuolewa. Alikamatwa kwa nguvu na akapelekwa Morogoro kwa ajili ya ndoa, lakini baada ya kufanikiwa kutoroka, msako ukaanza tena rasmi Dar es Salaam, ikiwemo kwa marafiki zake wa karibu wa kike na wa kiume, huku wakitishiwa mpaka kuuawa. Aha, akaendelea hapa kuelezea kwamba moja kati ya rafiki zake wa karibu kabisa alishawahi kufuatiliwa mpaka kwake, huku wanamtishia kwamba afungue mlango waangalie kama Neema yupo ndani, ila aligoma na akawapigia simu watu wa karibu waje kwake, ndo watuhumiwa wakaondoka. Slide ya nne ni kwamba hiyo ni RB ambayo baada ya tukio hilo sasa ni kwamba rafiki yake akaenda kuripoti polisi baada ya mtuhumiwa kuendelea kumpigia simu za vitisho huku akisema kwamba haogopi polisi kwani hakuna kitu watamfanya. Kwa masikitiko makubwa, watu wengine waliojitambulisha kama polisi pia walimpigia rafiki yake huyo na kuonyesha kwamba kuwa upande wa mtuhumiwa ushahidi upo, namba zao pia zipo, na wanaamini kabisa kwamba hao sio polisi wa Tanzania ila tu ni wahuni walioota mapembe mpaka kujitambulisha kwa vyeo vya uongo ili mradi tu kumtishia rafiki wa huyo binti ambaye anafahamika kwa jina la Neema baada ya kujua kwamba ameenda kuripoti. Hivyo basi unaambiwa kwamba usiku wa leo mtuhumiwa sasa aliambatana na wazazi wa binti, walienda mpaka nyumbani kwa rafiki yake na kumkuta kweli mwanaye ambaye alikuwa ni rafiki yake kweli, kwa lengo la kujiokoa na kuamua kufanya naye kikao, huku wakimuomba akubali ndoa hiyo kama mila zinavyosema. Lakini pia vile vile katika tukio hilo la kushangaza, wakati binti anaendelea kukataa, ghafla kuna gari liliongezeka likiwa na Wamasai ambao hawakuweza kutambulika kwa idadi na kumchukua binti huyo kwa nguvu mpaka kwenye gari hilo na kuondoka naye. Mawasiliano ya mwisho ya Neema yalionyesha kuwa safari ilikuwa ni kwenda Morogoro, aidha kwao au kwa huyo mwanaume. Haya, Kiredio akaendelea hapa kuelezea kwamba mara ya mwisho pia Neema kuwa hewani ni siku ya jana usiku saa 8 baada ya kuposti inshu hiyo, na huenda simu ikawa imezima na kuitupa njiani, kwani alikuwa anaogopa huenda posti yake iliyopostia usiku huo huo watampiga na kumuumiza na kuifuta. Wasiwasi wetu ni kwamba huenda baada ya posti hii kuonekana bado atapigwa, na hata yeye pia vile vile ulikuwa ni wasiwasi wake pia. Hivyo hatujui hali yake mpaka sasa hivi, mpaka muda huu. Unaweza sema kwa nini tusiende polisi? Ni kwamba tumekuja mtandaoni kwanza ni salama, lakini pia vile vile ni uhuni ambao mtuhumiwa anautumia kwa kuwapa watu wengine simu na kujitambulisha kama polisi, huku wakionyesha dharau kwamba hatuwezi kumfanya kitu mtuhumiwa, kwani ana uwezo mkubwa sana na namba zao zipo. Hayo ndio mambo ambayo ameyazungumza Kiredio. Lakini Kiredio akaendelea hapa kusema kwamba lakini pia vile vile lakini pia kulileta hapa, naamini huenda tukapata msaada sehemu nyingi na wa haraka zaidi kuliko tungeanza kufuatilia polisi, na hali iliyopo huyu binti tunaweza kumpoteza kabisa. Sababu ya mwisho, naamini kwamba alipopitia kuna wasichana wengine naamini kwamba analolipitia kuna wasichana wengine wengi sana wanapitia, ila wamekuwa waoga kuongea, hawana pa kusema. Posti hizi huenda zikaenda kuwapa mwanga kwao Na kupata ujasiri wa kusema wanaoyapitia. Kiredio akaendelea kusema kwamba naamini kwamba mamlaka husika sasa zitakuja na majibu ya haraka kuhusiana na issue hii na tupo tayari kutoa ushirikiano wote unaohitajika. Aha. Haya, akaendelea hapa kusema kwamba wakaandika hapa namba ya RB, sehemu ambayo binti yupo ni Morogoro. Alafu akasema kwamba huyu akaendelea hapa Kiredio kusema kwamba hili jambo sasa linatazamwa na Tanzania nzima. Tanzania inataka kusikia ni kwa nini na ni nani na ni nini kitatokea baada ya binti huyu kuomba msaada mtandaoni. Lakini pia vile vile watu wa haki za binadamu, mashirika ya watu binafsi, je, kama mwanamke ana makosa ambayo hatuyajui anastahili kipigo hicho? Pole sana rafiki ya huyu Kiredio ameandika kwamba pole sana rafiki yangu Neema, naamini ujasiri wako utazaa matunda. Sasa mimi sitaki kupigiwa simu za vitisho kutoka kwa mtuhumiwa tena za kuniambia nifute, don't try I say don't. Akaendelea kusema kwamba tulia tu hapo, tulia tu hapo, tulia hapo na pesa zako masikini, tupambane kwa sauti zetu. Umeona bwana kwa hiyo huyu baada ya hapo ni kwamba Kiredio akaposti baadhi ya picha za huyo binti na posti nyingine mbalimbali pamoja na hizo picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha huyo binti kama vile akiwa na hayo majeraha. Umeona bwana. Kwa hiyo hii ni posti ambayo imepostiwa na Kiredio akiwa anaomba msaada. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.